Mkataba umesainiwa special zaidi. Wakanda tuligusia pia hapa kumuona pale Mohamed Dewji. Mara chache sana kushuhudia of course hivi vitu vikitokea kwa hivi karibuni.
Kuna unajua kwenye hizi timu mara nyingi imekuwa ni viongozi huwa wanakuwa na watu wao.
Lakini Watu hao
Yani kuna wachezaji fulani utakuta bwana kiongozi fulani, hebu tupe support kwa huyu.
Tupe support kwa huyu.
Yes, wachezaji wengine bwana kiongozi fulani tupe support kwa huyu. Na ni kitu cha wazi kwa sababu Simba wenyewe wamewahi kukiri issue ya Jospin Loemba kwamba ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Jeruti, amefika pale na tukashuhudia zile siku za mwanzo Jeruti akahakikisha bwana Ino Jospin anapata gari.
Loemba Na DJ Ruti,
Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu yeye ni moja kwa moja simu za Dubai.
Si, na mshahara unatoka Dubai.
Dubai. Elie Mpanzu yeye azunguki zunguki, yeye moja kwa moja Dubai.
Ni underrated ama overrated Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu mimi naamini anazungumzwa kwa usahihi. Yaani kiwango cha Elie Mpanzu huwezi kukisema ni overrated wala huwezi kumtem kama underrated. Kwa sababu ni mchezaji anayezungumzwa kwa daraja lake. Yaani kile anachokifanya uwanjani ndicho ambacho watu wanakizungumza. Ukitazama talent ya Elie Mpanzu na namna ambavyo watu wameipokea talent yake, ni vitu ambavyo vinawiana kabisa. Ingekuwa leo Mpanzu anacheza katika kiwango hiki na labda hapewi heshima ya aina hii, tungesema underrated. Lakini ingekuwa anacheza katika kiwango cha chini ila anazungumzwa kwa ukubwa, tungesema labda ni overrated. Mimi naamini Mpanzu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao timu yoyote hapa Tanzania anacheza. Na good enough kama si busara ya wakala wake Elie Mpanzu, labda sasa hivi Elie Mpanzu angekuwa kwenye timu nyingine nje ya Simba.
Anacheza. Nyingine ya tofauti na Simba.
Yeah. Kwa hiyo wakala aliamua kusimamia misingi ya kazi yake. Mwisho wa siku Elie akasalia Simba, lakini timu zingine za hapa hapa nchini zilishaonyesha interest kwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo
Takwimu za kwake msimu uliopita ligi kuu. Assist 6, magoli 4. Mpaka saizi Simba amecheza mechi almost 14. Tayari huyu nyota ameshatoa msaada wa magoli ama assist ni 5 na ana magoli 2. Lakini ni nyakati ambazo anaonekana ameanza kuamka sasa, kuonesha uwiano wa kiwango cha msimu uliopita ambao ulikuwa ni nusu msimu. Ni dalili njema kwa Simba, hasa ukilinganisha pia na mawinga wengine ambao tunaona Simba, na inakuwa ni faida kiasi gani kwa kocha Steve Barker?
Kuna kauli nimekuwa nikisema sana hapa, I think hata mchana nilisema na sasa hivi nitairudia kwamba huwa siamini mchezaji anasahau kucheza mpira msimu mmoja. Yaani msimu huu uwe bonge la mchezaji alafu msimu unaofuata uwe hamna kitu. Kuna changamoto ambazo zinafanya mchezaji ashindwe kukopi na kupesti kiwango chake ambacho amewahi kukionyesha hapo awali. Na changamoto hizi mara nyingi huwa zinakimbilia kwenye majeraha. Huwa unakuta mchezaji labda alipata majeraha anashindwa kurecover kwa haraka, kwa hiyo anacheza msimu unaofuata akiwa katika kiwango cha chini. Lakini ukubwa zaidi wachezaji wengi wamekuwa wakiathirika kisaikolojia. Psychologically mchezaji anaathirika kwenye engo nyingi. Kwamba Elie Mpanzu baada ya kucheza vizuri kwenye nusu msimu uliopita, basi msimu huu watu wengi waliamini kwamba utakuwa ni msimu ambao atashine zaidi. Ila kwa bahati mbaya yawezekana ndani yake kubeba ile pressure kulimtikisa kidogo, mwisho wa siku wa kuanza ligi kwenye note ya iliyo nzuri zaidi. Lakini kwenye engo ya pili kisaikolojia ni namna ambavyo huyu mchezaji atakuwa anajiandaa na msimu mpya. Wote tunafahamu Elie Mpanzu hajajiandaa vizuri na huo, hakujiandaa vizuri na huo msimu mpya. Kulikuwa kuna issues za yeye kuchelewa camp.
Yes,
Kama hapa nimegusa hizo issues zake za usajili, zilikuwa ni vuta nikuvute. Kwa mchezaji yoyote yule lazima psychologically atakuwa affected. Kwa hiyo Elie naamini hiki ndicho ambako kilimfanya akawa affected, na ndio maana ligi alianza kwenye tempo ya chini sana. Ila cha tatu ni maisha binafsi na mazingira. Elie aliathirika katikati ya msimu, yani anakutana na changamoto kwamba hajaingia kambini muda mrefu, issue za usajili, halafu juu yake anakutana na changamoto za kifamilia. Changamoto ambazo kwa mtu yoyote lazima zitakugusa tu na lazima zitakuondoa kwenye reli.
Yes, alipoteza mtoto of course.
Kwa hiyo changamoto hizo kutana nazo mwanzo wa msimu zilimfanya acheze katika daraja fulani ambalo halikuwa la kwake. Mimi naamini nalijua daraja la Mpanzu ni daraja la juu sana.
Na Mpanzu, yes.
Kwa hiyo mwanzo wa msimu hakucheza kwenye daraja lake la good enough. Taratibu ameanza kupata rhythm yake kiuchezaji.
Confidence zaidi.
Dakika 10 za mwisho ile tayari mchezaji anaingia muda ambao timu haidemand matokeo. Kwa hiyo taratibu yeye anaanza kuingia kwenye mfumo.
Matokeo sana.
Pale alipokuwa ameingia na kuhitajika kutoa matokeo, akajikuta tayari ameshaanza kucope na wenzie. Mwisho wa siku akaenda akawapa Simba goli kwenye mechi ya Singida Black Stars. Mechi iliyofuata mwalimu anamrushia jezi Eli, unaanza. Kwa hiyo kwenye mazingira aina hiyo mwalimu taratibu anamsaidia mchezaji na mwisho wa siku tutamshuhudia Elie Mpanzu ambaye atakuwa kwenye daraja lake la juu sana.
Okay, anyway, na alifanya maamuzi sahihi hasa ambayo imemtengenezea confidence kwa kuwa alifunga goli la maamuzi. Na hiyo nazungumzia mechi dhidi ya Singida Black Stars. Elie Mpanzu, magoli ambayo kayafunga mawili, assist 5 ambazo zungumzia. Unarudi pia kwa Rushine De Reuck ambaye ana goli 3 pia ligi kuu, si ndivyo? Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye ana potential pia ndani ya kikosi cha Simba. Unavyo wa keep hawa wachezaji muhimu inakuwa ni dalili njema ya kuendelea kutengeneza ama kuishi ushindani. Ni jambo ambalo kidogo liliwashangaza Simba aidha ndani ya misimu hii miwili mfululizo kuachana na wale nyota ambao
Fabrice.
yes, Fabrice Ngoma kuondoka kwake. Kuna brands zilikuja, kwa nini msingefikia makubaliano ama kile anachokitaka Mohamed Hussein aendelee kusalia kuliko kufanya reshuffle, mnaingiza tena maingizo mengine mapya, mnaanza ujenzi ambao unaenda kushindana na watu ambao tayari washasiliba daraja lao, yani wapo tayari katika ushindani. Japokuwa tumeona changamoto na wenyewe wanapitia vivyo hivyo. Hiyo domestic leagues tunamzungumzia mwananchi Young Africa, lakini CAF majibu tumeyapata, wametoka mapema kabisa kwenye michuano na wamekuja kuamka usingizini dakika za jioni.
Yeah.
Ila tunaamini lile kundi ambalo licheza nalo finali kombe la shirikisho, wangeongeza maingizo mengine ya wachezaji, wangefanya kikubwa sana.
Yeah.
Ni dalili njema pia kuona hawa wachezaji waliosaini mkataba almost watatu, Rushine De Reuck, Mpanzu leo namzungumzia na Yusuf Kagoma, kwamba utakuwa ni mwendelezo kwa Simba, kwa wengine ambao tumeona wana kitu cha ziada, ama hakuna mwingine ambaye ana performance bora kama hao
Yusuf Kagoma. Wapo, lakini wengine si bado ni wageni wageni.
wageni, maybe wanahitaji mwendelezo manake
Mikataba yao bado ipo. Yaani mikataba bado ipo. Yaani au si ilikuwa inaelekea mwishoni. Mfano Kagoma alikuwa anaenda kumaliza. Wote kifupi ilikuwa inaenda kuisha. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kuongeza. Lakini hao wengine ambao wanafanya vizuri ni wageni bado. Kama ni miaka miwili maana yake bado ana muda mrefu kuendelea kucheza, hawezi kuwa na hofu.
Na doubt
Hofu ilikuwa kwa hao ambao mikataba yao inaelekea kuisha. Na hili ni jambo ambalo limekuwa likisumbua timu nyingi sana. Sio Simba tu, timu nyingi Afrika ambazo zinakuwa zinajitafuta kurudi kwenye ubora, uwezo wa kulinda wachezaji wake muhimu imekuwa ni ngumu. Mara nyingi ukuta msimu umeisha, wachezaji 10 wanatoka, wanaingia tena 10, hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni kama tabia sasa. Mwisho wa siku unajikuta kila msimu wewe ukianza unakuwa unatengeneza timu.
timu,
Kwa sababu unakuta msingi uliokuwa nao msimu uliopita ulikufikisha sehemu fulani, wale wote umewatoa, unaingiza 10 wengine.
alafu bado benchi pia umebadilisha.
Nao 10 na waingiza unakuta mna 7 kikosi cha kwanza. Maana yake wewe unaenda kutengeneza timu kila mwaka. Kwa hiyo kuwaongeza mkataba hao, maana yake msimu unaokuja msingi wa ambao umetengenezwa msimu huu utakuwepo. Kwenye eneo la kiungo Yusuf Kagoma atakuwepo. Na hao wengine ambao wameingia na dirisha dogo ambao bado mikataba yao ni mirefu. Kwenye eneo la ushambuliaji Mpanzu utakuwa ni msimu wake wa tatu unaokuja kama akiendelea kusalia.
Yeah, of course, yeah.
Rushine pia utakuwa ni msimu wake wa pili kama akiendelea kusalia. Maana bado msingi unakuwepo. Msimu huu kuna muda pea ya ulinzi ya Simba beki wakati wote alikuwa ni wapi? Nangu na Rushine.
Na Rushine, yes.
Na baada ya Nangu kuumia akaingia bwana Ture. Ture ambaye pia ameingia dirisha dogo.
Wakati wa Chamuka ondolewa.
Chamu baada ya kuondolewa ikaonekana ile safu yote ni mpya, na kushoto pia Kibabage golini mpya. Yaani katika safu ya ulinzi mtu ambaye pekee alikuwa ni mwenyeji alikuwa ni Shomari na Duchu.
Duchu na Duchu.
Kwa hiyo ikitoka lineup kati ya watu wanne wa ulinzi, watano, mmoja ndio mwenyeji, wengine wote ni wapi? Maana hii timu ni mpya na inarudi nyuma. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu cha msingi ambacho anakifanya, lakini pia kitategemea namna ambavyo wataweza kuishi vizuri na mwalimu ambaye yuko naye.
Steve.
Unaweza kaongezea mkataba wa wachezaji, lakini akaja mwalimu mwingine akasema mimi usimtaki.
Na kule kwenye hoja Yanga alikuwa anatimua makocha ama maybe wanaachana na kocha kwa sababu ambazo either kocha ametaka ama uongozi umetaka, lakini msingi wa timu ulikuwa unaonekana.
Yeah.
Nafikiri ndio kilikuwa kinawasaidia zaidi. Hoja yako manake ndio imekaa hapo.
Ndio kitu kikubwa.
Lakini Simba hapo alikuwa anatimua wote, Wachezaji na makocha, wachezaji na makocha.
Ndio kitu. Walikuwa bado hawajapata msingi mzuri.
Mfano takwimu za msimu huu wana makocha almost wanne wamesimama kwenye benchi la ufundi.
Kaza Fadlu, akaja Julio, not Julio nani, Emedi, akaja Pantev.
Yes. Nani kocha Hemedi Morocco.
Ndio tupo saizi kwa Beka, makocha wanne.
Kwa Steve Barker. Hapo ndani yake pia Matola amesimamia.
Na Matola pia na mechi zake kama tatu za ligi hapo. Kwa kwenye nusu msimu kulikuwa na makocha watano.
Na msingi hauna wa timu.
Na hiyo timu ambayo kwenye kikosi cha kwanza ilikuwa wachezaji almost 7 ambao ni wapya. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile wanaanza upya. Hicho ambacho anakifanya kitasaidia msimu unaokuja endapo akibaki na mwalimu, kwa sababu naamini wakibaki na mwalimu haya maboresho ambayo wanafanya mikataba, siamini kama wameamua tu kufanya uongozi basi na kumshirikisha mwalimu.
Of course.
Naamini benchi mkataba, kwa sababu ingetokea hawa watu hawapo kwenye mipango ya elimu, sidhani kama ingekuwa rahisi kuweza kuongezea mkataba. Kuna kipindi hapo katikati alivyokuja Pantev, Kagoma alipoteza nafasi kabisa ya kucheza. Simba asingeweza kumuongezea mkataba kama Pantev angeendelea kuwepo. Kwa hiyo naamini hizi ni baraka za kocha aliyepo. Sasa ili uendelee kutengeneza msingi mzuri, lazima hata kama ikitokea msimu huu haya ambayo wanayawaza wakayakosa, yani wakakosa kushinda makombe, wana kila sababu ya kuendelea kusalia na mwalimu. Ni moja pia ya sehemu ya kuendelea kutengeneza timu nzuri.
Okay, hoja ya Nsajigwa ikitokea wasipofanikiwa kwenye hayo wanayoyawaza nini mataji.
Wanaanza mataji sasa.
Ikitokea wameshindwa.
Wakishinda kushinda. Watakiwa baki tu na mwalimu.
Okay. Anyway, swali langu kwa uchambuzi tunarejea hapa dakika chache zinazofuata nela, tuenda break. Simba gap ambalo linaendelea kuzungumzwa kwa sasa kunako ligi kuu na haya maamuzi ya kuendelea kuongeza mikataba kwa wachezaji, na Nsajigwa anadai kwamba mwalimu Steve Barker atakuwa ameshirikishwa kutokana pia na panda shuka za baadhi ya wachezaji wengine akiwepo Yusuf Kagoma. Kwa Pantev hakuwa na nafasi, lakini kwa kocha Steve Barker of course ikapewa nafasi hiyo. Miongoni mwa watu ambao wana doubt na kocha Steve Barker ni Samuel Rashid. Huyu ni Wakanda. Toka siku ya kwanza kabisa komenti yake na hata maisha ambayo Simba ameendelea kuyaishi kwa sasa bado ana hofu kiasi fulani. Je, Simba mwenendo na advantage ambayo ameichukua jana ya kushinda mechi dhidi ya kikosi cha TRA, kupunguza gap dhidi ya Yanga, endapo atashinda mechi zao kulevo na Yanga, gap itakuwa ni alama moja.